Kwa hii matokeo umetokea Kalonzo, pole sana Kalonzo, tunakuomba msamaha kama leader wa Azimio, kama leader ambao umesimama na Raila mwaka enda mwaka rudi. Kwa hii matokeo umetokea, mimi nakuomba msamaha. Lakini kuna point nataka kutoa. Niko point nataka kutoa, natoa serious. Kuna wale ambao wako na kiburi, kuna wale ambao wako na kembelembele. Mara hiyo hiyo wamesha blame Raila Amolo Odinga kwa hii matokeo imetokea. Kwani Raila Amolo Odinga anaweza kuwa mjinga aje? Atumie Kalonzo goons. Na Kalonzo amesema na yeye mwaka zote. Kwani Raila anaweza kuwa mjinga aje kwa hii situation ambalo tuko sahihi, atume goons? Si yeye mwenyewe ndiye anajiharibia na pia anajaribia watu wa ODM. Wacheni ufala. Hii kitu inaweza kuwa serikali imepanga ili wakosanisha Kalonzo na Raila au akosanisha supporter wa Kalonzo na Raila. Ya pili, hii kitu inaweza kuwa ni group ya Gen Z, wale ambao wanawasponsa. Wanaweza sponsor hao mayouth wakuja haribu hii kitu, hizo wakosanisha Raila na Kalonzo, alafu akuje kwa social media waanze kublame Raila, kwa sababu hawa maGen Z ndio nakuanga number one kublame Raila kwa everything, lakini they don't blame Gachagua, they don't blame Ruto, they don't blame anyone talking negative, but wanakuwa na kimbelembele kublame Raila. If Raila do anything small, anything big, hao ndo nakuwa number one kuandika kwa Twitter, kwa TikTok, kwa Instagram, kwa Facebook and kwa TikTok. Hao wanajiita Gen Z. Hao ndo nakuwa na kimbelembele ya kublame Raila kwa everything. Wana blame Raila kwa everything, ikuwe ni good or ni bad. Sasa hiyo wameshaamka na hiyo tabia. Tunawawarn Gen Z. Tumewaona nyingi. Ukuwa ni wewe ni Gen Z Mjaluo, ukuwa ni wewe Gen Z Mkamba, ukuwa ni wewe ni Gen Z yoyote, tunawawarn. Tunawawarn. Tumewawarn mara nyingi na usikii. Ukitaka kujua hii mambo yenyu haribike once and for all, itaharibika. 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 Hii maandamano sasa itaisha kwa sababu umefika mpaka. Umefika mpaka. Kwa hii shida imetokea Kalonzo leo. Magoons wamekuja kwa rabu hiyo addressing yake. Watu au vijana wajiita Gen Z. Ukisikia bila umeongea, wameanza kublame Raila Amolo Odinga ametumia Kalonzo goons. Kwani nyinyi maGen Z imekuja leo, wewe umejua Kalonzo na Raila ametoka wapi? Raila na Kalonzo wameanza 2000. 2000 kama nyinyi maGen Z bado mama yenyu imeshika mimba yenyu. 2000 mama yenyu na baba yenyu bado wanacheza tabia kitanda ndio wapate nyinyi. 2000 ndio Kalonzo na Raila wameanza kushikana. Kama nyinyi baba yanyu na mama yenyu bado wanakatiana, bado mimba yenyu haijashikwa. Wakakuja mpaka 2013. Nyinyi unazaliwa, wengine wanakuwa mkubwa. 2000 nyinyi sasa umekuja leo sasa kujua bila Raila ni mbaya, anatuma goons kwa Kalonzo. Nyinyi maGen Z, hii kimbelembele yenyu unakuwa ni social media na wapeleka wapi? Serikali akifunga social media utafanya nini? Serikali akifunga social media utakutana wapi? Utaongea wapi? Utatema nini nonsense? Kalonzo na Raila mlikutana 2000 wakitoa Moi. Nyinyi ulikuwa wapi? Hujazaliwa. Mama yako hajashika mimba. Baba yako hajakutana na mama yako. Wengine hata wamezaliwa kwa mpango wa kando. Wengine hata wamezaliwa kama come and stay. Na sasa hivi unatusumbua watu. Wengine watajua hata baba zao. Wanakuja tusumbua watu hapa. No one Gen Z. These things can be goons from serikali waribiana uhusiano Kalonzo na Raila. This thing can be goons for Gen Z waharibu uhusiano karibu na Kalonzo na Raila. This thing can be goons both Azimio members ili kuharibia hawa jina kwa sababu wamelipwa. Sawa? Ili the main thing here to blame Raila Amolo Odinga. Everything kwa hii kitu imefanyika hii goons ni kublame jina Raila Amolo Odinga, amefanya this, amefanya this, amefanya this.
Gen Z people, I warn you. I warn you.